Vikao vyao kucheza na marefari, vikao vyao kucheza na bodi ya ligi. Ndio maana huwa mimi nasema na leo mimi narudia, mimi huwa naongea na narudia kwanza, bodi ya ligi, bodi ya, nisikilizeni, bodi ya ligi, bodi ya ligi bosi wao ni nyuma mwiko, bodi ya ligi bosi wao ni nyuma mwiko. Huo ndio ukweli.
Lakini kwa hiki
Leo si mmeona refari aliyepangwa, wakati huyu refari kila wakati anatujenga, wakati mechi muda wote huu hajachezesha mechi anapiga. Kwa nini apangwe leo? Mambo yako wazi, yako wazi, yaani tuna haki ya kulalamika.
Lakini Kwa hiki kikosi ambacho uko nacho, unadhani mbio za ubingwa bado hesabu zipo ama tayari matumaini yameshaisha?
Sisi nimekuambia pointi zetu wanazo au nyuma mwiko, pointi zetu wanazo na ubingwa tunachukua 101% juu.
Kwa nini mnajihakikishia kwa kiasi hicho?
Yani tuna uhakika ni kikosi chetu. Unajua mwandishi, kikosi chetu ambacho kimesajiliwa dirisha dogo imelipa kweli. Tumeridhika na kikosi kilichosajiliwa dirisha dogo, na tunakiamini na tunajua
Mmeridhika nacho? Lakini ndio kikosi ambacho mmeshindwa kupata alama tatu kwa Azam kuanzia kule Mapinduzi, lakini mpaka kwenye ligi kuu.
Ndio hivyo bado. Hapo ni Mapinduzi bado.
Okay, tuzungumzie ligi kuu.
Tuzungumzie ya leo.
Homework ya wewe.
Hata mechi ya kwanza dirisha dogo ilikuwa bado. Tuzungumzie mechi ya leo.
Mechi ya leo.
Mechi ya leo si Afrika alitunyonga. Hicho mimi naongea.
Lakini hajacheza leo unayesema.
Nani?
Yanga Afrika hajacheza leo.
Nasema
Sio kwamba
leo tumenyima penalti mbili za.